Right, in a recurring pattern, President Ruto has been jetting off to foreign lands on a weekly basis, supposedly in search of employment opportunities for Kenyans. However, many citizens argue that the outcomes of these trips remain unseen, except for the hefty burden they place on taxpayers. As a consequence, Kenya has witnessed a mass exodus of investors, with the NSE suffering the most significant blow. Paradoxically, Ruto continues to spend millions of taxpayers' funds in foreign capitals, asserting that he is enticing investors to come to Kenya. Prior to his departure for Germany, the head of state made a surprising declaration, stating that he has no intention of seeking re-election in 2027. Our reporter, Mesh Msimbi, provides us with further details on this matter.
Mambo ya kuchaguliwa ni bahati ya Mungu na wananchi wa Kenya.
After President William Ruto made it clear that he is not seeking re-election in 2027,
Mimi sipangi kuchaguliwa tena, mimi napanga vile tutabadilisha Kenya. Kazi yangu sio kupanga vile nitachaguliwa tena, hiyo hapana kazi yangu. Kazi yangu ni kupanga vile vijana watapata kazi, vile tutahakikisha kwamba kuna hospitali ambayo inafanya kazi.
Questions still abound among Kenyans about whether his name will still appear on the ballot.
That is my mission.
Ruto's decision to publicly announce that he is not seeking to run for re-election has raised speculations about his performance as president.
Are very pragmatic. They've told us that the reason why the country is not headed in the right direction, in their opinion, first and foremost, by 89% is because of the high cost of living.
Many Kenyans are wondering if he knows that he has underperformed and is therefore choosing not to seek another term. Most Kenyans are unhappy with the high cost of living and taxation that his government glorifies.
Tunataka uchumi ikuje chini mahali penye tulikuwa. Afadhali hata wakati ule tulikuwa mahali penye ilikuwa unaweza ukaweza kununua chakula, lakini saa hii huwezi. Hii watu wanalala njaa na ni sababu ya pesa yenye hakuna. Na mimi nafikiria sasa hapo ndio uchumi imeenda juu zaidi. Ukiona wakulima hawana pesa, wafanyabiashara hawana pesa, sasa unataka kuniambia hii uchumi iko kweli mzuri? Hii uchumi iko mbovu. Tunataka uchumi ikuje chini kwa wananchi ili tuende nao pamoja, wasituambie maneno ingine.
Some are also speculating that Ruto's announcement cannot be trusted and is a tactic to divert political attention away from his potential candidacy.
Kila kitu tunasikia uchungu sana hapa.
By declaring that he is not focused on re-election, he may be trying to shift the narrative and focus on other issues.
Na vile Kenya itabadilika. That is the focus. We cannot continue to focus about the next election. We must begin to focus about the next generation. That is how we are going to change Kenya.
Despite Ruto's statement, there are leaders allied to him who are saying the opposite.
Hakuna mtu anaweza nyang'anya William Ruto urais 2027. Tusidanganyane. Ile mtu anasema anaomba urais, tumwambie ngojee William Ruto amalize, na kama Riggy G atajipanga pia tutaongea hiyo, lakini after William Ruto sasa tunaweza ongea. Tutafanya kazi ya bure.
They believe that his succession will come in 2032, indicating that there may be conflicting opinions within his own camp.
As a country, we are facing difficult times economically. The president and I and the rest of government are very busy working on the economic revival of this country, trying to create opportunities for employment, trying to look for foreign investors, for direct foreign investment in this country. Naona wengine watu wetu wamepotea, wanaongea mambo ya uchaguzi ya 2032. Those are people who are lost. We are only 1 year in office. How can you discuss 2032?
It is worth noting that no single president in Kenya's history has served for only one term. Ruto's declaration not to seek re-election goes against his trend and adds the intrigue surrounding his political future.
Hii meli iko na nahodha ya kutosha. Na Kenya tutaibadilisha.
The president has criticized leaders who prioritize their own political positions over development in their regions.
Si tumekubaliana mambo ya amani? Tumekubaliana mambo ya amani? Tushirikiane. Na hakuna haja ya kusumbuana kwa sababu kila mtu amepatiwa kazi. MCA yako na kazi.
Gavana ako na kazi, senator ako na kazi, mjumbe ako na kazi, si ndio? Na kila mtu afanye hiyo kazi, tushirikiane. Wale watasahihisha sisi ni hawa wananchi pale mbele. So tushirikiane hivyo, na wauliza viongozi wote tushirikiane, Kenya mzima tushirikiane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele.
However, he has come under sharp criticism over his appalling appetite for globe-trotting in the name of bilateral trips.
Unaendanga kupanga kazi yao.
His ambitious visions for Kenya, which includes addressing the country debt burden and creating a conducive environment for economic growth, have not bore fruit, these agitating friends and foes in the country.
Nimekuwa Saudi Arabia last week. Huyu waziri wangu amekuwa pale kwa balozi wa Saudi Arabia kwa sababu kuna vile tulikubaliana. Rais wa Ujerumani alikuwa Kenya karibu miezi 3-4 iliyopita. Leo usiku mimi naenda Ujerumani kwa sababu alituahidi ya kwamba tutapata nafasi ya ajira watu 200,000. Lazima niende nipange hiyo kazi. Rais wa kule Ufaransa vile vile kuna vile tumekubaliana.
Kenya recently received a significant loan from the International Monetary Fund, which has helped alleviate some of the country's liquidity challenge.
Mumeona juzi last week tumepata pesa karibu bilioni 110 kwa sababu ya vile nimepanga mambo ya uchumi. Wiki hii kwa mapenzi ya Mungu mtaona tena vile tutapata pesa ingine kutoka marafiki na waegezaji ambao sasa wameamini ya kwamba Kenya iko katika barabara ya kuokoka.
However, uncertainty still remains, and many Kenyans are waiting to see what the head of state will do to ensure that Kenya does not face insolvency like other African countries by 2027 before agreeing with his statements.
Kuelekea mahali ambapo madeni ingetuzamisha mpaka tupelekwe pale watu wenye wameshindwa madeni kulipa wanapelekwa kwa mnada, pigiwe kengele. Nyinyi mnanielewa? Nikiongea na nyinyi sasa hivi, nchi karibu 8 katika bara la Afrika hii, ya mwisho ilikuwa last week, nchi moja last week, sitaki kutaja majina, walifika hapo kwa shimo kwamba sasa wameshindwa kulipa mambo yao.
For Maisha Prime, Maisha Television, I'm Mesh Msimbi.